Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau
Mungu hashughuliki na wakimbiza panya, Mungu anashughulika na wanaokimbiza simba. Kimbiza simba, kuwa na maono mpaka yakutishe. Wakati unayazungumza waumini wako nusu wakatike, usiogope. Maana wapo waumini wengine ukija na maono makubwa wanasema hili haliwezekani, wanahamia kwa mwingine. Yasikuvunje moyo. Kazi yako moja, kaa kwenye maono yako, acha koti lako liishe. Tena ikibidi liwekee kiraka, waambie mimi nataka kanisa zuri. Na nataka nikwambie, ukifanya hivyo Mungu atakuletea watu wa kufanya kazi pamoja nawe, kwa sababu Mungu anaangalia watu wenye maono. Nataka niwatie moyo kwa muda mtakaokaa hapa. Mungu hajawahi kuwaacha watu wa kumwamini. Ninyi mnatufundisha kumwamini, na mimi nimejifunza miongoni mwenu ya kwamba wingi wa watu si hoja, bali ni maono na imani yao kwa Mungu. Mwangalieni yeye. Wakati fulani wana wa Israeli walikuwa wakiangalia mbele, hawaoni pa kwenda, nyuma kuna jeshi linakuja. Wanamgeukia kiongozi wao kama ambavyo wanakugeukia mara nyingi mchungaji kanisani kwako. Kwa nini uliwaza jengo kubwa hivi? Tungeanza kadogo. Wako wenye mawazo, hao ndo washauri wazuri. Wanakuambia tusiwaze kubwa, hili litatushinda. Wanakuletea picha ya hofu. Ukiwaangalia unaona wamechoka. Mkianza kufanya harambee inakomea shilingi 50,000. Hii nayo linakuwa tishio, nasema kwa 50,000 hii hata tofali tutanunua. Ukiwasikiliza utahama. Musa hakuangalia hiyo. Ni kweli mbele kuna bahari, ni kweli nyuma kuna jeshi la kutuangamiza. Akamwendea Mungu wake akamwambia nafanyaje? Fimbo ile iligeuka kuwa rasilimali, maono. Nimesimama hapa kuwatia moyo na kuwaombea kwa Mungu. Najua mnayo kazi kubwa. Najua kuna wakati mnavunjwa moyo, najua kuna wakati mnachoka, najua kuna wakati hata ukienda kuomba umeshaanza Baba katika jina la Yesu Kristo, inakuja sauti leo pumzika, kesho inatosha. Na linakuja andiko kabisa linakwambia maombi uliyowahi kuomba huko nyuma ni akiba, leo pumzika. Usivunjike moyo. Endeleeni kufanya kazi ya Mungu kwa sababu mmeitiwa na kazi hiyo.
kusa.